Na ng'ombe yake kule. Unaona, kaache namba zako, kaache namba za katibu. Kwa hiyo lolote litakaofanyika kuja kuchukua zawadi yake, hata kesho anapopita kuchukua anaweza kuipitia pale, ng'ombe ipo ya Mayele. Ila baada ya kuisha mechi nilijaribu sasa kufanya jitihada zangu nionane na Mayele, ila sijautumia uongozi, nikatumia maskari, sijapata sasa uwezekano wa kuonana na Mayele. Ndo nikawafuata waandishi wa habari wanipe msaada, ndo kunikutanisha kwa mara nyingine mimi na wewe. Ndo hilo nililoagizwa kutoka Kahama, ndo hilo niloliweka kwako.
Huyu ng'ombe wa Kahama tutafanya jitihada tuone namna gani atafika Dar es Salaam, na akifika wakati tunafanya ile media day, basi mtawaona ng'ombe wote wawili, ama mnaweza mkawaona wakiwa hai au mnaweza mkawakuta kwenye sahani. Kwa hiyo tunakushukuru sana, wapelekee shukrani zetu watu wa Kahama kwa niaba ya Fiston Mayele. Na leo wananchi tumetetema kama kawaida. Tumechukua mgodi wetu wa dhahabu, tumewafunga Geita. Geita wako peace, lakini kuna wengine wamekasirika. Sasa hatujui wamekasirika na nini, lakini sisi tunaamini kwamba tumewafunga Geita, tumecheza mpira mzuri. Geita wamecheza vizuri sana. Leo game plan ya mwalimu ilikuwa ni kuacha kwanza tushambulie haraka tupate ushindi mapema. Game plan ya Geita walikuja wakijua kwamba tutacheza kama tukiwa tuko na kina Khalid Aucho pale katikati, yani mpira mwingi pale. Kwa walijiandaa kucheza mpira mwingi, tukawaacha wacheze mpira mwingi, sisi tukachukua pointi 3. Hilo ndio lilikuwa la muhimu zaidi, na nadhani ni mara ya pili ambayo Yanga kama ni possession anazidiwa na timu. Nadhani ni Geita na timu gani sijui iliwahi kutuzidi. Lakini yote kwa yote tunashukuru tumepata ushindi, tumeondoka na pointi 3, tumeondoka na ng'ombe, lakini pia tumesajili wanachama.
Bumbuli, kwa zawadi hizi ambazo wanazipokea Mayele sasa hivi, nyinyi kama viongozi zinaleta tafsiri gani kwenu?
Ni tafsiri ya upendo yani ni tafsiri ya upendo na mapenzi. Nadhani huyu ni mtu ambaye ameleta ng'ombe. Watu wa Chato wamekuja na samaki. Kwa bahati mbaya wale samaki hawawezi kufika kwa Mayele kwa sababu wamekwisha kaangwa. Kwa hiyo naona watu wengi wanawavizia vizia. Tutamfikishia pale kambini. Nadhani watawala pale pale kambini. Lakini watu wa Chato wameleta kambi, wameleta samaki. Samaki wa Chato ni wakubwa ambao sijawahi kuwaona hapa Mwanza wala Geita nilipokaa. Ni wakubwa. Samaki mmoja anafika mpaka kilo 4-5. Kwa hiyo tunawashukuru pia watu wa Chato na wao wameleta zawadi. Kuna wengine wamekuwa wanaleta vitu vidogo vidogo, madafu wanatupatia. Unajua zawadi za Kiswahili hizi, madafu, wengine wanatuletea mchele, wengine vyote hivi vinakuja kwa sababu ya mapenzi, upendo na kuonyesha mshikamano na timu yao ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wote wanaoleta hizo zawadi, na tunawashukuru wote wanaokuja kutusapoti uwanjani, na tunawashukuru wote wanaotuchukia kwa sababu hasira zao sisi ndo tunaziconvert kuwa furaha kwetu.
Labda zawadi anapewa Mayele, lakini ushindi unashirikishwa na wachezaji wengi. Labda kuna lolote la kuambia mashabiki, mapenzi ni makubwa kwa Mayele, kuna lolote la kuambia kwamba ushindi hautoki kwa Mayele peke yake?
Ya, wanajua kwamba ushindi hautoki kwa Mayele peke yake. Wanajua. Yaani mashabiki wa Yanga wanajua kwamba hata pasi iliyopigwa pale haikuwa, yani hakuchukua tu Mayele yeye kutoka kule kwenda kufunga. Wanajua hilo. Lakini kwa nini unampa Mayele? Kwa sababu wanamuencourage aendelee kufunga, wanamuencourage aendelee kufanya vizuri zaidi. Ndio maana unaposema zawadi, hata jana, hata leo, bodi ya ligi wamesema mchezaji bora wa mwezi ni Mayele, lakini nani ni Saido, lakini angalia Saido alikuwa anacheza na wachezaji wengine. Umeelewa? Kwa hiyo tunaamini kwamba wao wanampa Mayele kutokana na mapenzi na hamasa walionayo kulingana na kile wanachokiona. Haiwezekani wakapewa wote. Lazima kuna siku atapewa huyu, kesho kutwa atapewa huyu.
Bumbuli, tofauti na Mayele ambayo sasa hivi tunashuhudia akipokea zawadi kadha wa kadha, huko nyuma kuna mchezaji yeyote ambaye alishawahi kupokea zawadi kubwa kubwa kama hizi? Kwa sababu ng'ombe sio mchezo.
Ya zawadi kama hizi zilikuwa hazijatokea sana kwa Yanga. Lakini zawadi za mbuzi zilishakuja, michele na vitu vingine. Kuku tulishawabeba sana. Kuku tulishawabeba sana.
Mchezaji gani alikuwa analetewa hivyo?
Unajua wakati mwingine Msuva wakati mwingine alikuwa anapewa Hamisi Tambwe. Yaani wachezaji wengi walikuwa wanapewa hizi zawadi. Na pengine nyinyi kipindi hicho TV za mitandao zilikuwa hazipo, kwa mlikuwa hamshuhudii au mlikuwa hatuijulishi jamii kwa ukubwa. Kwa sababu TV za mtandaoni kama hivi zilikuwa hazipo. Kwa hiyo zilikuwa ikitoka maana yake Wale wa TBC, wale wa Azam wanaangalia hii ni news au sio news. Wana select kwa sababu walikuwa wana vitu vingi vya kurusha, hiyo wanaona kama sio kitu cha kurusha. Lakini kwa sasa hivi zawadi kama hii ni tukio, na kama ingekuwa pale basi ningeenda live.
Kwa kumalizia, labda mchezaji bora ametoka Yanga, kocha bora ametoka Yanga, kipi unawaambia mashabiki na hata na timu kwa ujumla?
Nafikiri pia mwezi ujao tuwe na tuzo ya mashabiki bora, naamini itakuja Yanga. Kocha kuambia mashabiki wa Yanga wao ni mashabiki bora zaidi Tanzania. Waendelee kutusupport, waendelee kuisupport timu yao. Na ubora huu waliouona, kocha bora katoka Yanga, mchezaji bora katoka Yanga, maana yake tunamaanisha kwamba tuna watu walio bora kwenye kikosi kilicho bora, lakini benchi la ufundi lililo bora kama ambavyo wanasema.